Kwake kuliendaje na kufikia sasa maisha yamebadilika kivipi kwa upande wake. Pia vile vile niko naye afisa wa afya ya umma katika kaunti ya Kilifi Bwana Eric Maitha, ambaye pia ni msimamizi wa kile kitengo cha kukabiliana na maambukizi ya COVID-19 katika kaunti ya Kilifi, tukiangazia mengi mengi zaidi ndani ya Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Na Bwana Eric Maitha, tukija katika swali lingine ambalo lipo kwa sasa ni chanjo ya COVID-19 ambao pia serikali ilikuwa ishaanzisha mpango na unazidi kuendelea, na kulikuwa kuna makundi ambayo yametajwa kwamba yatakuwa na yanapewa kipaumbele katika utoaji huu wa hii chanjo. Lakini kando na hayo yote, pia kumekuwa na wasiwasi, watu wamekuwa na uvumi umekuwa ukisambaa, chanjo hii inayogopa. Ukisikia hivyo nasikia mimi chanjo sitaki, mimi chanjo najua nikipata na chanjo, wengine wanasema utakufa, wengine utapata na madhara mengine, mara sijui unasikia huko tunapata taarifa kwamba kuna hiyo kuganda kwa damu. Mengi yamezungumza kuhusiana na hii chanjo ya vaccine, lakini labda unaweza kutujuza hapa tuweze kuelewa, kwa sababu kwa wakati mmoja pia mimi binafsi nilikuwa nasema hiyo chanjo ngoja mwanzo kidogo tuone labda wengine wapate chanjo alafu tutaendelea. Lakini sasa inazidi kuendelea hii chanjo na mataifa mengi yameendelea kupata hiyo chanjo, lakini katika huu uvumi ambao tunausikia na hii hofu ambayo ipo, hali iko vipi?
Asante sana Bwana Kazungu kwa hilo swala. Pengine kabla sijajibu hilo swala, ningetaka kuchukua nafasi hii sana sana kupongeza ndugu yangu Bwana Joseph Juma kwa ujasiri ambao amechukua kuja kujuza watu ile experience yake ambao alikuwa na corona na vile alihudumiwa mpaka akapona.
Naam.
Nafikiri mengi aliyoangazia tulizungumza jana.
Naam.
Kwa hivyo hili ni thibitisho kabisa kwamba corona ipo. Wale ambao wanasema hakuna corona, nafikiri leo wamepata kutoka kwa yule mwenyewe hasa aliugua corona. Kwa sababu kama nilivyosema jana, mimi nimekutana na watu wengi na katika hali za kuwahamasisha huwa ananiambia hebu nionyeshe mtu ambaye ana corona ama ambaye ameugua corona. Kwa hiyo nafikiri napongeza sana Lulu FM pamoja na Bwana Juma kuchukua hili jukumu. Nikija kwa swala lako, kuna dhana nyingi tu kuhusu hii chanjo ya corona na ilianza kitambo, hata ilipotoka tu kabla hajaletwa Kenya, kulikuwa kuna hizo dhana nyingi tu za watu kwamba hii chanjo ni mbaya, hii chanjo itafanya watu damu kuganda, watu watakuwa hawezi kuzaa, watu watakufa, yani dhana nyingi tu. Lakini dhana hizi zote hazina msingi. Nitakupa historia kidogo, nimesahau mwaka lakini nakumbuka visa viwili. Kuna wakati mwingine watu walikuwa wanaugua ugonjwa wa kupooza, polio, na watu walikuwa wanaugua na wanalemaa, watu wengi tu wanalemaa. Sasa ukaja chanjo ya polio, ya kuzuia ugonjwa wa polio. Na nakumbuka wakati huo watu walipiga vita sana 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 sana, akasema hii chanjo ni mbaya, haifai, haitakikani kupewa watoto. Lakini sasa baada ya watu kuhamasishwa na kupata chanjo, tuliona kwamba ugonjwa wa polio ulikuja ukapungua sana. Mpaka sasa ugonjwa ni kama umeisha kabisa. Na pia ugonjwa wa ukambi, watu walikuwa ugonjwa wa ukambi wengi sana wanapoteza maisha. Alafu baadaye kuja kwa chanjo pia ilipigwa vita sana, lakini watu walipopata chanjo ugonjwa wa ukambi ukaja ukaisha ama ukapungua. Sasa watu wanapata chanjo, na watu wakipata chanjo, ukipata ugonjwa wa ukambi haui ghali sana kama vile ambao ukipata chanjo. Kwa hivyo hii chanjo ya corona inasaidia sana. Zile dhana zote ambao watu walikuwa wanasema hazipo, na kama zingekuwa zipo, wale watu wote wamechanjwa nchi nzima, wacha Kilifi County ambao na tarakimu pengine tutazitaja sasa hivi, hakuna yoyote ambaye amekuwa na matatizo, pengine kuganda damu ama pengine kumea mahali popote ama kusikia chochote kile ambacho itabidi yeye aende hospitali aseme mimi nimepata chanjo lakini pengine ninavuja damu ama nasikia kichwa kinauma ama nasikia homa ama nasikia namna hii. Hamna. Pengine zile dalili ni zile ndogo ndogo tu, wakati wa kuchanjwa utasikia pengine maumivu kidogo, utasikia pengine nini kidogo hivi, lakini nachukua kama si side effects, lakini Tunasema hizi ni hisia ambayo unasikia baada ya kupata ile chanjo.
Side effects. Okay.
Na baada pengine dakika 3, dakika 5 hizo dalili zinaisha. Unafuata shughuli zako. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimepata chanjo na sijasikia dalili yoyote. Karibu kuna watu ambao nawajua tunafanya sote, wengine hatufanyi sote, na wamechanjwa na hakuna madhara yote ambao wamepata ama wametuelezea. Kwa sababu wakija pale kupata chanjo huwa tunawaelezea kwamba ukihisi dalili yote ambayo si ya kawaida, basi wewe rudi hospitali uje utuelezee. Na kutoka tuanze kuchanja mpaka leo hakuna mtu yeyote ambaye amekuja hospitali akatuambia kwamba nimepata hii chanjo lakini nimehisi dalili fulani ambayo si za kawaida ama nimepata matatizo fulani. Hamna. Kwa hivyo hizi dhana zinaletwa na watu binafsi na vikundi vya watu ambao wana malengo tofauti. Malengo yao si mazuri kuhusu hizi chanjo. Wao wanapinga serikali, wanapinga hii chanjo kwa malengo yao binafsi. Kwa hivyo mimi napenda kushauri wananchi kwamba hizi chanjo ziko salama na hazina shida kabisa.
Na iwapo mtu angetaka kupewa hiyo chanjo, tulisikia hapo tulikuwa tumetangaziwa na Wizara ya Afya akatoa yale makundi. Lakini labda kwa sasa kuna yule ambaye anategea kwa sasa labda angetaka kupata hiyo chanjo, anaweza kuipata wapi na vipi?
Sasa hizi chanjo sio katika gatuzi ndogo zote za gatuzi za Kilifi. Hapa Malindi zinapatikana pale Malindi hospitali. Marafa wanapeana pale Gongoni hospitali. Kilifi pale Kilifi County Referral Hospital. Kilifi South zinapatikana Vipingo. Rabai zinapatikana Shikadabu hospitali. Kaloleni Mariakani hospitali. Ganze wanapeana Bamba. Kwa hivyo katika gatuzi zote zipo chanjo. Na ukienda pale kama wewe kwa katika kile kikundi ambacho kimeangaziwa, basi utapata chanjo. Naam.
Naam, na tunapozungumzia kuhusiana na swala zima hili la chanjo za COVID-19, na ni nini ambacho unafaa kufanya baada ya kupata hii chanjo? Je, ni kwamba unaacha mask, unaacha kuosha mikono ama vipi? Kwa sababu chanjo ninayo nishapewa.
Hapana, hapana Bwana Kazungu, unanichekesha sana.
Labda nikipata hiyo chanjo mask na ibwaga kando.
Hapana, hapana, hapana. Nafikiri watu wameelimishwa vilivyo, pengine kama kutakuwa na changamoto, lakini watu wameelimishwa vilivyo kwamba hii chanjo haikukingi dhidi ya corona. Hapana. Kwa sababu kuna dhana kwamba pengine nikipata chanjo basi sitavaa mask, sitaosha mikono, yani zile hatua zote za kujikinga basi utakuwa uzifati. Hapana. Hii chanjo lengo lake inapandisha kinga kwa mwili. Ile kinga ambayo uko nayo inapandisha kinga kwa mwili ili kwa bahati mbaya upatwe na corona. Sasa ile hali ya ule ugonjwa kuwa ghali zaidi mpaka pengine ushindwe kupumua alafu upoteze maisha, haitafika kiwango kile, kwa sababu wewe tayari kinga yako imepanda.
Naam.
Unakumbuka kwamba katika vile vitengo ambavyo vilikuwa vimelengwa pale mwanzo, walikuwa wamelengwa wafanyikazi wa afya, walimu, security, alafu baadaye ikasemekana kwamba wazee wote ambao wako na miaka 60 kwenda mbele pia wapate hizi chanjo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wazee wengi sana kinga zao ziko chini.
Naam.
Wengi pengine wana ugonjwa wa sukari, wengine wana pressure, wengine wana ugonjwa wa moyo. Sasa magonjwa haya yanafanya mtu kinga zao zinakuwa chini. Ndio serikali ikaona kwamba iwajumuishe katika yale makundi ambayo watakuwa wanapata hii chanjo ili wapate chanjo na wapandishe kinga zao. Kwa hivyo lengo la hili chanjo kama nilivyotangulia kusema, si ati na kukinga dhidi ya corona, hapana. Inapandisha kinga yako ili kama umepata corona usije ikafika ile hatua ambayo utakuwa ghali sana, ambayo pengine utahitaji kupelekwa kwa ICU, uwe unapumua kwa hewa, unawekwa mashini, una tabu ya kupumua alafu pengine kwa bahati mbaya upoteze maisha.
Naam.
Naam.
Iwapo unasema kwa rafiki sana, tungetaka rafiki tungetaka sana kusikia kutoka kwako. Nikiangalia pale kwenye WhatsApp, anaitwa Pauline Mwendeo Kisimu Ndogo, anasema kwamba hiyo noma sana KT na kutegea hapa ghetto na wajomba zako. Ni Pauline kati ya Kisimu Ndogo, asante sana. Beti wa Ukunda pia nakuona pale kwenye mtandao wa WhatsApp, anasema kwamba KT na mgeni Beti huyu mimi nimeosha zaidi ya mara moja. Asante sana kwa hilo. Halo rafiki.
Halo, Bwana KT,
Naam. Naam, Gideon Merongo.
na maswali kwa hiyo daktari. Kwanza, haya mambo ya hii chanjo, watu wameambiwa kwamba kuna dhana imetokea kwamba watu ambao wanapewa hii chanjo, mimi mwenyewe sijapata, lakini watu ambao wanapewa chanjo kuna pesa ambazo wanalipa. Ni kweli ama ni bure?
Okay.
Alafu na jambo lingine, hivi sasa mimi ni mwalimu na katika mashule hivi sasa maji yanatumika kiasi ambacho si kile cha kawaida kule nyuma. Sasa je, serikali na mikakati gani kuongezea pesa hizi za maji ili makusudi kupatikana maji ya kutosha mashuleni?
Sawa sawa, asante sana Gideon Merongo kwa kuzungumza na sisi. Tulikuwa tunapata nyingine pale, naona kwamba na kila elfu tulikuwa tunajibu kwa pamoja. 0727499744 hiyo ndio nambari ya simu. 0727500511 ndo nambari ya SMS. Nikiangalia pale kwenye jumbe fupi pia kuna wengine marafiki hapa wanazungumza. Anasema kwamba Hailulu ni James Amani, napongeza kipindi la zaidi ni okay, sawa sawa. Iwapo una tangazo lolote tafadhali unafika tu katika afisi za Lulu FM Malindi Complex, unaweka pale. Naona hapa James Zero, hilo ni tangazo lako. Iwapo utakuwa unalifikisha hapo ndo litaweza kuenda moja kwa moja hewani. Anasema kwamba hai Lulu, mbona huku kwetu Gongoni hazijafika? Jana nilienda kuangalia wakasema hazijafika. Ni Hariri kati ya Gongoni huyu, na naamini kwamba anazungumzia kuhusiana na hizo chanjo. Hello KT ndugu yangu, habari yako ni nzuri sana. Anasema kwamba usinihesabu nje tafadhali, mimi niko ndani ya mkao hadi saa 4. Twende nalo ni Songo Classic kutoka Kakuyuni. Asante sana kwa kuzungumza nasi. 0727499744 ndo nambari ya simu. Anasema kwamba hai Lulu hapo, napongeza kipindi mwana usiku mwanana. Ni Eric Jola wa Viriko. Asante sana Eric Jola kwa kusema nasi. Anasema kwamba hai KT, hii chanjo ya COVID-19 inasaidia nini? Kwa nini India wao walitoa chanjo na wao ndo wanazidi kuathirika zaidi? Sawa sawa, hilo ni swali lingine. Anasema kwamba KT nategea kipindi. Dickson Muhaso, asante sana Dickson Muhaso kwa kuzungumza nami. Na nikija kwako bwana Eric Maitha, kuna maswali matatu. Naam.
Naam. Nashukuru sana kwa wale wote wameuliza maswali. Na kwanza ni Gideon Marongo ambaye anafikiri alikuwa na maswali mawili. Kwanza alitaka kujua kama pengine kuna malipo ukienda kupata hii chanjo.
Naam.
Na kumjibu ni kwamba hakuna malipo yote. Hulipi hata ndururu. Kama uko katika yale makundi malengwa, wewe unaenda tu pale kwa kituo, vile vituo nilivyotaja, unaenda pale kwanza unajisajili, unapimwa, alafu kama uko sawa, unapata chanjo, unaenda nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo hakuna malipo yote. Alafu swali lake la pili nafikiri ameuliza kuhusu uwepo wa maji katika mashule. Sababu alikuwa anasema kwamba kuna pesa fulani huwa anapewa na wizara ili kuwezesha kununua maji ama kuhakikisha kwamba maji yanafika mashule. Lakini anasema anauliza kama pengine hizo hela zaongezwa. Sasa nafikiri pengine hili ni swala ambalo tunaweza lifikisha kwa wakuu ili kuhakikisha kwamba maji katika mashule yanasambazwa na yanasambazwa kwa wingi ili kusaidia katika zile hali nyingi za kutumia maji, pia wananchi waweze kuosha mikono. Hariri alikuwa anauliza kwamba alienda Gongoni kupata chanjo lakini alikosa. Sasa sijui kama pengine yuko katika yale makundi malengwa, pengine aliambiwa kwamba wewe uko kundi lengwa, kwa hivyo akaambiwa hawezi pata, ama anahitimu yale makundi malengwa lakini alikwenda pale akuta chanjo zimeisha.
Okay.
Kwa sababu kama chanjo ziliisha, basi Zile sehemu zote nilizotaja wote wanachukua Kilifi pale ambao ndio central. Kwa hiyo kama zimeisha wanaenda chukua, alafu wanaendelea kuchanja watu.
Naam.
Mwisho ni Eric Jola. Alikuwa anashangaa kama hizi chanjo zinatengenezwa India na tunapata kutoka India. Ni kwa nini watu wengi sana waliona kwa vituo vya habari wanakufa? Nafikiri India vile walivyofanya wao ndio wanatengeneza hizi chanjo na wanauza kama biashara. Sasa hawakutilia maanani kwamba wachanje watu wao kwanza kuwakinga, ndio pengine wauze chanjo. Na ndio sababu nafikiri kuna wakati mwingine serikali ya India ikasema sasa haitauza nchi za nje, itatumia zile chanjo kuchanja watu wao kwanza ili wahakikishe kwamba wanapata kinga ndio wauze.
Naam. Tutakuwa tunakomea hapo mazungumzo ya siku ya leo. Asante sana Joseph Juma kwa kufika studioni. Pia asante sana Bwana Eric Maitha ambaye tulikuwa naye toka jana. Kipindi hiki rafiki kiko kimeletwa kwako kwa udhamini mkuu wa Wizara ya Afya nchini, serikali ya kaunti ya Kilifi, kitengo cha afya na shirika la Plan International. Tutakuwa tunatamatishia hapo awamu hii ya pili, lakini tupate taarifa kutoka Sauti ya Amerika VOA na mazungumzo ya kwa undani mwendo wa saa 3 kamili. Usiende mbali. Kumbuka ni dakika 30 za habari na mazungumzo kutoka VOA.